Hivyo unawasha hapa, ikishawashwa kama hivi, unapanda hapa, unazunguka muda hivi, alafu pia una hii ni tenki kwa ajili ya kuhifadhia maji yenye dawa kwa ajili ya kuspray mashine yetu. Umeona? Alafu hapa ndio iko mashine yetu ya kuspray maji, iko hapa ndani. Mashine hii nilibuni mimi kwa muda wa siku 4 nilitengeneza. Mashine hii mimi niliiona kwenye TV ambazo alitoa Rostam Aziz kwenye.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa jina naitwa Mr. Sudi Kazuge, mwenyeji wa Tabora mjini hapa. Mimi na uzoefu tofauti tofauti wa kutengeneza magari, mitambo na vitu vingine vingi tofauti tofauti. Lakini kutokana na hili janga la corona COVID-19, niliamua kubuni mashine kama hii ili inaweza ikatusaidia kwa ajili ya jamii, kwa ajili kama vile na kuspray dawa, hiyo dawa ambayo itakuwa ina Dettol pamoja na sanitizer ndani yake, kuua bakteria pamoja na vijidudu vyote vinavyoweza kukuzunguka. Mashine hii nilibuni mimi kwa muda wa siku 4 nilitengeneza, pamoja na kuspray maji vizuri kabisa, pamoja na hiyo dawa ya sanitizer ambayo inatumia na Dettol. Mashine hii ina kiwango kizuri cha ubora wa hali ya juu kabisa. Mashine hii mimi niliiona kwenye TV ambazo alitoa Rostam Aziz kwenye serikali ya Dar es Salaam, yani alimpatia Mheshimiwa Makonda mashine hizi za msaada kwa ajili ya Muhimbili hospitali na sehemu zenye misongamano ya watu. Basi nilivyoiona tu mashine ile kwenye TV, basi mimi niliweza kuitengeneza moja kwa moja.
Vipimo, ukubwa uliukadiria kutoka wapi?
Aha. Vipimo, ukubwa kama vile urefu, upana, nilikadiria tu kutokana na uzoefu wangu. Nilijua kwamba ikiwa na urefu huu itasaidia, itakuwa sawa sawa. Ikiwa na upana huu itakuwa sawa sawa. Pamoja hata zile nozzles zinazo spray dawa, hata zenyewe nilibuni kwamba niweke ngapi ili iweze kumspray mtu vya kutosha, aweze kupata dawa ya kutosha.
Kimsingi mashine ambayo uliiona kwenye TV hujawahi kuigusa au kuiona kwa macho,
Ndio. Ni kweli.
ukapata wazo tu kutoka kwenye picha kwamba hivi ndivyo ilivyo.
Ndio. Ndivyo.
Ilikuchukua muda gani kutengeneza mashine hii?
Mashine kama hiyo imenichukua siku 4 kuitengeneza mpaka kuisha, kwa sababu ni mashine ya kwanza kutengeneza mimi, na kitu chochote cha kwanza huwa kina changamoto nyingi. Unaweza ukatengeneza ukakosea hapa, ukabomoa, ukatengeneza ukakosea hapa. Lakini imenichukua siku 4 mpaka kuimaliza kabisa, mpaka unavyoiona inavyo spray maji.
Pengine ulifuatilia kwenye mashine ambazo zimetolewa zinatumia vifaa gani, mashine ipi ya kusukuma maji yale ya dawa, au wewe tu uliamua tu kusema mimi nitajua namna ya kusukuma maji?
Ndio. Mimi niliplani mashine mimi kama mimi. Kwa kweli nilivyoona zile za Rostam Aziz alizotoa msaada, sikuisogelea wala sikuiona karibu. Lakini mimi mwenyewe kutokana na uzoefu wangu nilijua hapa niweke kitu gani, hii pampu niweke modeli gani, hizi bati niweke za modeli gani, ili niweze kupata mashine kama hii. Sikuoneshwa idea na mtu yoyote, basi idea hii nilibuni mimi mwenyewe tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Umetumia jumla ya vifaa vingapi kutengeneza mashine hii?
Sawa, mashine hii mimi imenikosti kama shilingi 1,700,000 kwa vifaa vyote pamoja na kuitengeneza.
Vifaa gani?
Kuna pampu ambayo imo humo ndani ina thamani kama ya shilingi 600,000. Ukija kujumlisha pamoja na bati, pamoja na angle line tulizoweka, pamoja na puti rangi, paka puti tumepiga paka rangi. Nafikiri mmeona finishing yake. Ni mashine nzuri, hata kila mtu akiiona anaweza kusema mashine ya maana.
Umekusudia kufanya biashara au umekusudia kutoa misaada kama Rostam?
Mimi nimekusudia kufanya biashara. Nimekusudia kufanya biashara na tunapokea oda kwenye mashine kama hizi. Tulitengeneza moja kama hii kwa ajili ya sample, lakini baadaye tutakapopata oda tutatengeneza zingine za kutosha.
Umetengeneza kwa gharama kubwa sana, biashara yake pia utaiuza kwa gharama kubwa sana.
Ndio.
Hakuna namna unaweza kutengeneza kwa gharama nafuu.
Ziko portable tunaweza tukatengeneza ambazo ndogo ndogo za gharama ya chini za kuweza kuwasaidia watu wa gharama ya chini.
Wateja wako umelenga watu gani?
Wateja nilikusudia ni serikali pamoja na mashirika Kama mfano makanisa, serikali, sehemu zenye mikusanyiko ya watu kama mfano stendi, kwenye mahospitali makubwa ya mkoa, na sehemu nyingine nyingi kama vile mfano jeshi, magereza, sehemu zenye msongamano wa watu wanaingia na kutoka, inaweza ikawasaidia kiasi kikubwa sana kujikinga na hili tatizo.
Wanatokea wateja tap 15 wanahitaji mashine, unaweza kutengeneza ngapi?
Ndio.
Umetumia siku 4.
Ndio. Nimetumia siku 4 kwa sababu ni kitu cha kwanza. Kama nilivyokuambia, kitu chochote cha kwanza kinakuwa kina marekebisho mengi sana. Huwezi ukaenda moja kwa moja, ni kitu cha kubuni. Lakini kama zinapata oda za kutosha na uwezo, ndani ya wiki moja nikatengeneza mashine 10. Wiki moja naweza nikakabidhi mashine 10 na zikawa na ubora huu, hata ikiwezekana zaidi ya ubora huu, kwa sababu nimejifunza mengi kwenye kutengeneza hii moja. Mkuu wa mkoa mimi naomba aje aone mashine yetu ilipofikia na ubora wake, aweze kutusupport katika serikali yake ya mkoa wa Tabora.
Mashine ambazo zimeingia na tumeona pia Rostam pia amezigawa, nyingi zinatoka nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hapa Afrika ya Mashariki ni majirani, hakuna ubunifu mkubwa kama huu.
Ndio.
Ikitokea soko likawa kubwa kiasi hicho, Uganda, Kenya, Rwanda wakataka mahitaji, uko tayari kubeba soko hili?
Ndio. Yes, mimi niko tayari na tunaweza tukafanya kazi na tukawa supply kama kawaida.
Ukiondoa ubunifu huu wa mashine hii ya COVID-19, umewahi kutengeneza kitu kingine ambacho kipo mtaani na mtu anaweza akasema kweli hawa tunaweza tukawaamini?
Ndio. Mashine tumetengeneza nyingi sana siku za nyuma. Siku za nyuma tumetengeneza mashine nyingi nyingi tofauti tofauti. Umeona? Zipo mashine nyingi, na kama hivyo nilivyokuambia, hata hizi basi zetu zinazotembea, bodi asilimia kubwa tunachonga wenyewe hapa. Tunatengeneza bodi wenyewe hapa, basi inakuwa namna hiyo. Hizi ni bati ambazo tumeweka kwa ajili ya kushika muhimili mzima wa mashine. Unaona? Katika bati hizi tumeweka bati 4. Ndani nje, yani upande mmoja bati 2, upande mwingine bati 2. Hizi tumeweka kama ring force kwa ajili ya support ya mashine yetu. Ring force hizi ni nozzle kwa ajili ya kuspray maji yenye dawa, ni nozzle hizi. Ukijumlisha tena hapa kuna tenki. Hii ni tenki kwa ajili ya kuhifadhia maji yenye dawa kwa ajili ya kuspray mashine yetu. Umeona? Alafu hapa ndio iko mashine yetu ya kuspray maji, iko hapa ndani. Umeona hapa? Alafu hapa ni floor ambayo imebeba muhimili mzima wa mashine yetu hapa katikati. Nishati inayotumia mashine hii inatumia umeme. Inatumia umeme, inatumia na maji kwa ajili ya kuchanganya na dawa kupata huduma watu. Hili tenki letu lina ujazo wa lita 200. Hili tenki lina mashine yetu ya ndani inavuta maji. Inapoyavuta maji, ile mashine ina sehemu mbili. Inaingiza maji pamoja na kutoa. Kwa hiyo hii mashine yetu inayavuta maji, sehemu ya kutolea ndio ina supply sehemu yenye hizi nozzle nilizokuonesha. Haya maji yanakuwa yanatoka kwa njia ya nozzle pamoja na kuspray watu wote dawa. Umeona? Kwa hiyo mashine inakuwa ina operate vizuri namna hiyo. Kama hivyo unawasha hapa, ikishawashwa kama hivi, unapanda hapa, unazunguka, unaenda hivi, alafu pia una hivi. Haina matatizo yoyote, ina spray dawa vizuri, haina shida yoyote. Naiomba serikali ya Mheshimiwa Magufuli na wa chini yake wote waje waone kazi zetu, waangalie ubora wa kazi, waweze kutusapoti. Na kingine tunaomba mashine kama hizi zinaweza zikawa zinawekwa mpaka hadi mpaka, kati ya mkoa na mkoa. Inapopita basi, bali kupima tu vipimo, hata watu wanapokuwa ndani ya basi wanaweza wakawa inawaspray dawa, alafu wanarudi kwenye gari kwa ajili ya usalama zaidi. Inakuwa ni vizuri zaidi. Kama kati ya Shinyanga na Tabora inaweza ikawekwa moja katikati ya safari, watu wakashuka pale, ikawa spray dawa kila basi, wakarudi kuingia kwenye gari wakaenda, kwa sababu ni kama dakika 10 tu, haichukui muda mrefu. Watu wanaingia, wanapuliziwa dawa, wanatoka, wanapuliziwa dawa, wanatoka.